Mchezo wa kwanza bila kocha mkuu Robertinho baada ya kuingia tu kwenye timu. Amesimamia michezo miwili na baadaye ameelekea huko nchini Brazil. Sasa kuelekea mchezo dhidi ya Coastal Union hapo kesho tayari majukumu ameachiwa mwalimu Juma Mgunda. Hivyo kwa upande wa Juma Mgunda ameweka wazi orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union. Fahamu pia ni mchezo wa Azam Sports Federation Cup ambao endapo mnafungwa tu mjue safari yenu inakuwa imefikia kikomo hapo. Hivyo kwa upande wa klabu ya Simba ni lazima wapange majembe ambayo yapo kwenye umahiri wa hali ya juu. Kocha Juma Mgunda ametangaza orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika hapo kesho na nitakwenda kukutajia hapa kama kawaida. Kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Naitwa Chicharito JR. Karibu tuangazie majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union. Kocha Juma Mgunda ameweka wazi. Kwa upande wa magolikipa yupo Beno Kakolanya ambaye kuna asilimia kubwa akaenda kuanza kwenye mchezo hapo kesho. Wakati huo kwenye orodha hiyo yupo golikipa Aishi Manula. Kwa hiyo kwa upande wa mwalimu Juma Mgunda ameweka wazi orodha ya magolikipa ambao watakwenda kutumika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Yupo Aishi Manula, yupo Beno Kakolanya, wote ni magolikipa ambao wako kwenye ubora. Kwa hiyo ni Juma Mgunda yeye mwenyewe ajue ni nani haswa ambaye anaweza akahusika. Kwa upande wa mabeki yupo Shomari Kapombe. Shomari Kapombe tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake mara zote. Mmoja mchezaji ambaye amekuwa na msaada mkubwa. Wakati huo yupo pia Gadiel Michael amewekwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo hapo kesho dhidi ya Coastal Union. Wakati huo Mohamed Hussein Zimbwe JR naye pia atakwenda kuhusika kwenye mchezo. Fahamu pia mmoja wa wachezaji ambao amekuwa na msaada, lakini pia Joash Onyango naye pia amewekwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo hapo kesho. Henoki Inonga amerejea kwenye mazoezi lakini amewekwa kwenye orodha ya wachezaji ambao wana uwezo wa kwenda kutumika hapo kesho, bila kusahau Mohamed Ouattara naye pia ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo. Ismaili Sawadogo, sajili mpya huu ndani ya klabu ya Simba, naye pia kama kawaida yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union. Wakati huo Mzamiru Yasin naye pia ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja, mchezaji ambaye amekuwa na msaada mkubwa ndani ya klabu ya Simba. Sadio Kanouté naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo. Wakati huo Kratos Chota Chama amerejea kunako kikosi, hivyo naye yupo kwenye orodha. Wakati huo Saido Ntibazonkiza naye pia kama kawaida takwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Upande wa mawinga Kibu Daniels ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo hapo kesho. Wakati huo Pape Ousmane Sakho naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kama kawaida. Agustino Okra ambaye amekuwa na kimbembe kweli kweli, hasa kuhusiana na ishu yake kwamba analewa, ni mlevi. Ishu imekuwa ni ngumu sana, lakini yupo kwenye orodha. Upande wa washambuliaji Jean Baleke naye pia ameorodheshwa kama kawaida. Mchezo uliopita aliweza kufunga, na mchezo mwingine ambao kwa upande wa klabu ya Simba wanaweza kaona ni namna gani. Habibu Kiombo naye pia ameorodheshwa pamoja na nahodha John Raphael Bocco naye yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo hapo kesho. Kwa hiyo hiyo ndio orodha rasmi ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwa upande wa klabu ya Simba. Kwa upande wako kwenye orodha hiyo ya wachezaji ambao wanakwenda kutumika sasa hapo kesho, majembe yote yapo. Kwa hiyo mwalimu atajua yeye nani amchague aanze kwenye kikosi cha kwanza, lakini tayari majina yamewekwa wazi. Kama hujasikia jina ujue kabisa kwamba huyo mchezaji hatokuwepo na hatohusika kwenye mchezo.